Moja kwa moja tuanze na taarifa kuu ambapo vidosho wa voliboli barani Afrika Malkia Strikers walitamba nchini Cameroon kwa kutoa ushindi taji lile la barani Afrika seti 3-0 dhidi ya vipusa wa Misri. Ilikuwa ni seti 3-0. Matokeo yanaashiria nini? Yanaashiria kwamba timu ya humu nchini Malkia Strikers imefuzu sasa katika mashindano ya hadhi, mashindano ya Olimpiki ya Paris mwaka 2024. Hivi ni mambo yalivyokuwa. Wanasemaje baada ya kutamba katika mashindano haya ya hadhi barani Afrika, kuwa vidosho, kuwa timu kubwa, kutoa ubingwa barani Afrika?
Niko na raha sana kwa sababu hii trophy imekaa nje for a long period of time na tulikuwa nataka to make history, but leo tume make history. Nashukuru Mungu. Mi na feel poa kwa sababu hiyo imekuwa role yangu kwa uwanja, especially kama saizi we have Chumba, tuko na Vero, tuko na Edi na Tuka wana attack mbele. Mimi niliwaambia, mimi let me play a big role ya reception na nyinyi bora mnimekie nini attack huko mbele na score.
Ningependa kusema thank you so much for them, and they have really, really, really worked hard to make sure that we are gaining step by step, and because walikuwa na hiyo haja ya kwenda Olympics, and also me, I had the same thing, so focus yetu ilikuwa ni kuqualify for the Olympics and also to carry this trophy. Qualify Olympics mara ya pili tena. Sasa ni kuomba Mungu aendelee kutupatia good health na pia tuendelee kujikaza so that we can go there and show the world that Africa, we are the best. First of all, naweza sema ile support yenye teammates wangu wamenipatia imekuwa so important to me because for the first two match I wasn't there because nilikuwa na injury na walifunika ile space yangu. At least they, kama wangekuwa wamewin, naona hata tungefika quarters ama semis. So for them they are so important, and hao ndio wamefanya tumefika penye tumefika hapa. Hata mimi kupata hii trophy, it's because of them, because I wasn't there, and kama kitu inge happen wapigwe kwa quarters ama semis, then it means singefika place kama hii. So ningependa kusema thank you so much for them, and they have really, really, really worked hard to make sure that we are gaining step by step, and because walikuwa na hiyo haja ya kwenda Olympics, and also me, I had the same thing, so focus yetu ilikuwa ni kuqualify for the Olympics and also to carry this trophy.
Before mimi nashukuru team kwa sababu bila team mi singeleta trophy peke yangu. As a senior most and also the captain of the team, na feel niko relaxed na yani niko na raha sana kwa sababu hii trophy imekaa nje for a long period of time na tulikuwa nataka to make history, but leo tume make history. Nashukuru Mungu. Mi na feel poa kwa sababu hiyo imekuwa role yangu kwa uwanja, especially kama saizi we have Chumba, tuko na Vero, tuko na Edi na Tuka wana attack mbele. Mimi niliwaambia, mimi let me play a big role ya reception na nyinyi bora mnimekie nini attack huko mbele na score. So hiyo ndio kitu nimekuwa nikitrainia. Hata the Brazilian coaches walikuwa naambia setter that's.
Okay. First thing nataka kushukuru Mungu kwa game tumecheza leo. Actually tulikuwa prepared na nijua si ni wazuri. Tulikuwa tumejiamini kutoka tuanze pooling yetu mpaka tumemaliza. Actually nilikuwa najiona mimi ni mzuri, so nilikuwa tu ni prove kwamba I'm good. Okay, actually siwezi sema maybe nianze kujisifu niseme mimi ni mzuri sana. Nafaa kwenda ku work hard. Nikuwe place nafaa kuwa. Juu najiona bado sijafika ile level. So naenda ku work hard. Nikirudi naenda kukaza at least nionekane. Nisikuwe tunacheza Kenya peke yake, nitoke hata nje niende nicheze nje pia.
Angalia bwana,